Yako maswali mbalimbali yaliyoulizwa na wanakalamu katika nyakati tofauti. Katika nyakati tofauti, tukiyafuatilia maswali hayo kwa mujibu wa nukuu zetu zilizokuja, yuko ndugu yetu mwanafamilia mwenzetu, mwanakalamu mwenzetu anaitwa Bwana Sefu, anasema, je, inasihi kuoa mke kimya kimya bila ridhaa ya mzazi? Swali hili lielewe vizuri. Je, inasihi kuoa? Ukishasema kuoa, maana yake huyu ni mwanaume. Sawa na kusema, je, mwanamume anaweza kuoa hali ya kuwa wazazi wake hawajui? Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, inawezekana katika swali hii upo msingi huu. Je, mwanamume anaweza kuoa mke mahali ambapo wazazi wake hawataki aoe mahali hapo? Hii swali yanaweza kuwa maeneo mawili tofauti. Eneo la kwanza, mwanamume muda wa kuwa ni mtu mzima anaweza akaoa hata kama wazazi wake hawana taarifa, kwa sababu msingi wa idhini ya kuoa uko kwa mwanamke anayeolewa, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la nikahan illa biwaliyin wa shahidai adli, hapana ndoa isipokuwa kwa walii, kwa maana huyu ni mzazi wa mke, wa shahidai adli, na mashahidi wawili waadilifu. Ndoa haitakuwa kama walii hayupo na hakuna mashahidi wawili. Kwa hivyo walii huu ni wa yule anayeolewa, maana yake mzazi wake na mlezi wake, kadhi na yoyote anayesimama makamu ya walii. Ndoa haitakuwa isipokuwa walii huyo awepo na idhini itoke. Lakini anayeoa yeye anahitajia hilo kupata idhini kwa anayemuoa. Yeye hana haja ya idhini ya mzazi wake. Lakini upande wa pili tunasema swali lile la pili, je, mtu anaweza kuoa mahali ambapo wazazi wake wamekataa asioe? Hili ni swala la kijamii zaidi badala ya kuwa swala la kisheria. Kwa nini wazazi wako wakukatalie usioe mahali? Hii inatokana na msingi wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anawaambia wazazi maneno yafuatayo: idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhika na dini na tabia yake, basi muozeni. Kwa hivyo hili jambo lina wazazi, maana yake linahitaji mchumba anayekuja kumuoa binti yao waridhike naye. Waridhike naye kwa maeneo gani? Dini na tabia zake. Wamwangalie vizuri kama ana mwenendo wa dini, kwa sababu anakwenda kuishi na mtu, asiende mtu akawa mtu katili, mtu asiye na heshima na Mungu, asiyemthamini Mwenyezi Mungu. Bila shaka hata wazazi hawezi kuwathamini. Hili jambo linahitaji usimamizi wa wazazi katika kuhakikisha jambo hilo linafanyika. Na Mtume Muhammad akawaambia wanaume, khairu linutafikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu zenu, wa ankihu al-akfaa, na oeni wanaotosheleza. Maana ya kuoa. Mahali pengine anasema wankihu innal irka dassasa, kwamba asili inakwenda mbali. Kwa hivyo kuchunguza ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo wazazi wanapokukatalia mahali usioe, wewe badala ya kuwa kiburi, tunachotegemea hakuna mzazi anaweza kufanya khiana kwa mwanawe. Ikiwa mahali wamekukataza usioe, una wajibu wa kutaka kujua sababu kwa nini wazazi wako wametaka jambo hilo, kwa sababu kidini tuna wajibu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuna wajibu wa kuwatendea wema wazazi wawili. Miongoni mwa maana za kuwatendea wema wazazi wawili ni kuwatii na kuwasikiliza maelezo yao muda wa kuwa hayaendi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msingi huu inawezekana mwanamume akalazimika au asiweze kuoa kimya kimya bila ya kuwajulisha wazazi wake, kwa sababu inawezekana kuna jambo la muhimu. Ila ikitokea mwanaume kaoa bila ya kujulisha wazazi wake, nguzo na suna za ndoa zikitimia, ndoa itakuwa imetimia, hakuna wasiwasi wa namna yoyote ile. Mwanakalamu pia anauliza Bwana Sefu, Hilo ndio lilikuwa swali lake. Lakini ndugu yetu mwingine Masabile Mguta anasema, je, inajuzu mwanamke mwenye mimba kuolewa? Kama haijuzu kwa nini? Kama inajuzu kama haijuzu kwa nini? Inaonekana Bwana Msabila anazo taarifa kidogo, kwa maana mke akiwa mjamzito haruhusiwi kuolewa, lakini anaanzia mbali. Je, inajuzu mwanamke mjamzito kuolewa? Kama haijuzu kwa nini? Tunasema ujauzito na ndoa ni mambo mawili tofauti. Ujauzito kitu kingine, ndoa kitu kingine. Ndoa ina nguzo zake, ina suna zake, ina taratibu zake. Kama tulivyosema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali wa shahidi adli, na mashahidi wawili waadilifu. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka kuoa, katimiza taratibu zote za ndoa, maana yake kampata mchumba kwa namna inayofaa, kapata idhini ya wazazi wake, ametoa mahari imepokelewa, ijabu na kabuli imefanyika kati ya anayeoa na anayeozesha, hii ndoa imetimia bila ya kujali mke ana ujauzito au hana ujauzito, ndoa hii itakuwa imetimia. Lakini sheria inashauri kwamba mwanaume wachunguze wanaotaka kuwaoa. Miongoni mwa kuchunguza ni kuchunguza dini zao, ni kuchunguza tabia zao, ni kuchunguza hali zao. Wanachuoni wa kisasa wanasema tunaweza kuchunguza leo hata vinasaba vya kimaumbile, kwa sababu leo hii magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa ni mengi, ambao hii ni zao la vinasaba vinavyotoka kwa mzazi wa kiume na kwa mzazi wa kike kwenda kwa mtoto anayemzaa. Hawa wanaweza kuwa wamefanya kosa ya kutochaguana vizuri wakati wa mwanzo wa kuoana, wakaoana watu walio na vinasaba vya namna fulani, vinasaba hivyo wakamrithisha mtoto anayemzaa, wakamzaa mtoto akiwa na matatizo ya akili, akiwa na matatizo ya sickle cell, akiwa na matatizo ya magonjwa mbalimbali ya kurithi ambayo inawezekana ni matunda ya kutofanya uteuzi mzuri wakati wa mwanzo wa kuolewa. Kwa hivyo mwanamke mwenye mimba, ili kuepusha isije ikawa mume kaoa mke bila ya kujua kama huyo mke ni mjamzito katika maisha yao, kwa sababu ujauzito kwa mwanamke unao muda maalum, unao muda kati ya miezi 4 na mpaka miaka 3 ujauzito unaweza ukaa tumboni. Kwa hivyo mtu anaweza kumuoa mke akakaa naye kwa miezi 12 akajifungua, yeye akidhani amejifungua mtoto ambaye amempata baada ya kuwa amemuoa mkewe, kumbe kamuoa mke ambaye tayari ana ujauzito. Jambo hili linamfanya mtoto kuingia katika nyumba ya mtu, kuchukua haki za kisheria za familia nyingine, kurithi majina na nasaba za watu wengine ambazo hazimhusu. Sheria ndio maana ikasema kwamba mwanamke akiwa mjamzito asiolewe mpaka ajifungue, ili hilo jambo libainike wazi. Lakini wapo wanaodhani ukizini na mwanamke akapata ujauzito, wahi kumuoa. Ukiwahi kumuoa basi yule mtoto akizaliwa atakuwa mtoto wa ndani ya ndoa. Hapana, mtoto aliyezaliwa aliyeingia tumboni kwa zinaa hawezi kuwa mtoto wa ndani ya ndoa, hata kama mke huyo ataolewa kabla ya kujifungua. Wala hiyo sio njia ya kufanya hilo jambo liwe zuri, kwamba hilo jambo litakuwa ni makosa, na inashauriwa hivyo mwanamke asifiche sifa ya ujauzito alionayo wakati anaolewa na mtu, hata kama anayemuoa ndio huyo huyo aliyezini naye akapata ujauzito huo. Hilo jambo lazima libainike, liwe wazi, na mtoto huyo atakuwa mtoto wa nje ya ndoa, atafata hukumu za mtoto wa nje ya ndoa katika maisha yao yote watakayokwenda nayo. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, ndoa na ujauzito ni vitu viwili tofauti. Ndoa ikifungwa kwa kufuata taratibu zote za ndoa, ndoa itakuwa imefungika. Lakini kama jambo hilo linajulikana, basi sheria inashauri mwanamke asiolewe mpaka ajifungue ndipo aweze kuolewa. Bwana Isavile Mlewa anasema hivi, shekhe, nikitoa talaka kwa mke wangu bila ya kujua ana hali gani, nini hukumu yake?
Nafikiri Bwana Msavile huyu Bwana Mlewa anajua kwamba talaka hutolewa katika siku maalumu zinazokubalika na sheria. Kwa mfano, hairuhusiwi mwanamke kumpa talaka na yeye akiwa katika siku zake, hairuhusiwi kisheria. Usitoe talaka na mkeo yupo katika siku zake. Sababu ya sheria kukataza jambo hili ni kwamba mwanamke anapoingia katika siku zake, siku hizi huja na mabadiliko mbalimbali kwa mwanamke. Miongoni mwa mabadiliko yanayojitokeza katika kipindi hicho, wapo wanawake mpaka tabia zao hubadilika katika kipindi wanachokuwa katika siku zao. Kwa hivyo wewe usimpe talaka kipindi hicho, isije ikawa umechukizwa na hali unayoiona wakati ule ikakufanya umpe talaka. Hapana, mhurumie mwenzio, hilo jambo wakati fulani linatokea nje ya mapenzi yake, nje ya utaratibu wake. Kwa hivyo sheria ikasema usimpe mwanamke talaka katika siku ambazo yeye yupo katika siku zake, mwache ataharike. Baada ya hapo sasa unaweza kumpa talaka. Aha, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwamba mwanamke anaweza kupewa talaka akiwa katika tahara. Hilo ni jambo linawezekana. Na mwanamke anaweza kupewa talaka akiwa katika ujauzito. Tafsiri hapo isieleweke vibaya. Hapa tafsiri sio huruma na ukatili. Kumwacha mke akiwa katika ujauzito sio ukatili. Sheria inaangalia sababu zinazokufanya mwachane ni nini, lakini ukimwacha mwanamke akiwa katika ujauzito hakuna utata wa kisheria. Ujauzito huo ni wa kwako, ujauzito huo ni wa ndani ya ndoa, kutakuwa hakuna utata wa kisheria baadaye, baada ya mtoto huyo kuzaliwa, kwa sababu sheria itamtaka mume amhudumie mke huyo katika kipindi chote cha ujauzito, na eda yake ya mwanamke huyo ya kuacha itakamilika tu baada ya kuwa amejifungua katika ujauzito alionao. Kwa hivyo hapa sio swala la huruma, ni swala la sheria, baadaye isije ikasumbua. Mwanamke akiwacha katika ujauzito, kwa hiyo inakuwa ni vizuri, jambo liko wazi, linaeleweka. Kwa hivyo sio sahihi kumwacha mwanamke ukiwa hujui hali yake. Miongoni mwa utaratibu wa kuacha mke ni mume kujua hali ya mkewe wakati anataka kumpa talaka. Ukibaini mkeo ni yupo katika siku zake, huruhusiwi kutoa talaka katika siku hizo. Swali lake la pili linasema hivi, Bwana Mlewa, je, mwanamke akidai talaka nini hukumu yake? Mwanamke anapomdai talaka mume nini hukumu yake? Lazima tuelewane. Wanandoa wanaweza kuachana kwa namna tatu. Wanaweza kuachana kwa kitu kinachoitwa talaka. Hii ni hatua ya mume kumwacha mke. Wanaweza kuachana kwa kitu kinachoitwa khulu. Hii ni hatua ya mwanamke kumkataa mume. Wanaweza kuachana kwa njia ya fasikhi. Hii ni sheria kuivunja ndoa yake inapoonekana hakuna maslahi tena katika ndoa hiyo. Na inapofikia hatua ya kuachana, huwa zipo sababu. Mwanamke anapodai talaka, anadai talaka kwa sababu zipi? Kama anazo sababu za kisheria, kwa mfano Mme wake ni nashizi, muhuni, anatoka nje ya ndoa, mlevi, hamtii Mwenyezi Mungu, hasali. Mke anayo haki ya kisheria ya kudai talaka muda wa kuwa mume huyu hamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kama hamtii Mwenyezi Mungu, atamheshimu mkewe. Mke anaweza kudai talaka kwa makosa hayo. Kwa mfano, mume haswali swala tano, mwanamke anayo haki ya kisheria ya kudai talaka kama mume wake haswali. Hiyo ni sababu nzuri ya kisheria ya mwanamke kumkataa mume na kumtaka ampe talaka. Kwa hivyo mke kudai talaka inategemea sababu zilizopo katika jambo. Kama ni sababu za kisheria, yuko sawa sawa, hakuna tatizo. Na kama si sababu za kisheria, tunaambiwa abghadhul halali ila Allahi at-talaq, kinachomuuzi Mwenyezi Mungu sana nacho ni cha halali ni talaka. Tunawaomba wanawake, epukeni kudai talaka kwa waume zenu, hasa kwa kuzingatia sababu zisizo za kisheria. Lakini inapokuwa sababu za kisheria zipo, mwanamke akidai talaka atadai katika jambo lililo sahihi, kwa sababu anaepusha madhara kati yake yeye na mumewe, anaepusha madhara kati yake yeye na watoto, anaepusha madhara kati ya familia mbili zinazounganishwa na ndoa yenu. Hiyo tu itategemea Sababu gani zimekuwepo kwa mke kudai talaka hiyo? Bi Mariam anasema, mimi ni mzazi na mtoto wa miezi 7. Ramadhani imefika, natakiwa kufunga. Ninapojaribu kufunga, basi mpaka kufikia saa 5, saa 6 maziwa yamekata na mwanangu hawezi kunyonya tena, sipati maziwa. Na sisi tumeambiwa mtoto anyonye maziwa ya mama yake ndiyo lishe na chakula kikuu cha mtoto huyo. Sasa shekhe, naweza kufanya nini? Kwa nini nauliza swali hilo? Hapa nilipo ninalo deni la Ramadhani iliyopita. Deni la Ramadhani iliyopita sijamaliza au sijafunga, nimeingia katika Ramadhani ya pili na sasa ninanyonyesha mtoto, nikijaribu kufunga maziwa yanakata. Sasa nifanyeje? Ninapoacha maana yake Ramadhani ikipita nitajikuta nina Ramadhani mbili ambazo zote sijafunga. Maeneo hayo tunasema hivi, hatuna hakika na maelezo mazuri juu ya deni la Ramadhani iliyopita mpaka umeipata ujauzito, mpaka umejifungua, hujafunga Ramadhani iliyopita. Sababu zilikuwa nini? Kama sababu zako zilikuwa ni za kisheria, hakuna tabu. Wacha hiyo Ramadhani ya sasa hivi, mnyonyeshe mtoto wako muda wa kuwa ndio lishe yake, sheria inakuruhusu umnyonyeshe mtoto wako na usifunge. Baada ya Ramadhani kupita, utafunga deni la Ramadhani iliyopita na deni la Ramadhani hii ambayo hufungi kwa sasa, utafunga siku zote bila ya tatizo lolote. Utafunga siku moja kwa siku moja bila ya tatizo lolote. Ramadhani iliyopita, kama muda uliupata wa kufunga hukufunga mpaka ikafikia hatua limekujia tatizo lingine bado hujafunga, siku za kufunga zile zitatakiwa hivyo hivyo. Lakini Ramadhani ile iliyopita, muda wa kufunga uliupata na hukufunga mpaka ukapatwa na tatizo lingine, Ramadhani nyingine ikaingia. Kwa hivyo Ramadhani ile iliyopita utafunga, na kila siku moja utakayofunga utaongeza na kutoa kibaba cha chakula kwa maskini. Kwa hiyo kama uliwahi kufungua siku 10 katika Ramadhani iliyopita na siku 10 za Ramadhani hii, maana yake utatakiwa kufunga siku 20, na katika siku 20 hizo siku 10 za Ramadhani ile iliyopita utafunga pamoja na kutoa kibaba. Kila siku moja utakayofunga utafunga na kutoa kibaba, kwa sababu ulifanya uzembe katika kulipa siku hizo muda uliupata. Na kama hukufanya uzembe, ni sababu za kisheria zile kuruhusu, basi walillahi alhamdu, utafunga siku 10 za Ramadhani iliyopita, siku 10 za Ramadhani hii bila ya tatizo lolote. Utazifunga kwa kufuatanisha au kwa kuzitofautisha bila ya tatizo lolote. Kila mmoja afanye kwa wasaa ambao Mwenyezi Mungu amemwezesha. Hilo jambo litakuwa jambo la msingi sana kwako kulifanya bila ya tatizo la namna yoyote ile. Alhamdulillah. Jambo jingine, tuna mwenzetu pia anaitwa Bi Fatma. Ni kiasi gani, ni kazi gani ya Mtume Isa ulimwenguni? Mbona Uislamu na Waislamu hawamuongelei sana Saidina Isa alayhi salam? Je, ni kweli alikuja kuokoa ulimwengu? Bi Fatma Muhammad yeye kapata wasiwasi, anamsikia Yesu alayhi salatu wasalam, lakini anafahamu kwamba Yesu ndiyo huyo anayetamkwa kuwa Isa bin Maryam katika Uislamu. Sasa kazi ya Mtume Isa ilikuwa nini ulimwenguni? Au ndiyo ile inayosemwa na wenzetu alikuja kuokoa ulimwengu? Tunasema kazi hii ya kuja kuokoa ulimwengu na walimwengu ni kazi sahihi, na ndiyo kazi aliyokuwa nayo kila mtume. Ilikuja ni kuwaokoa walimwengu juu ya makosa wanayoyafanya ili wasiyafanye. Hilo ndio jukumu la kila mtume, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume wengi ikiwemo Isa alayhi salatu wasalam, na kazi ya mitume hiyo ilikuwa ni kuwafahamisha watu mambo ya muhimu wanayotakiwa kuyafanya na mambo ya muhimu ambayo wanatakiwa kuyaacha. Kama inavyosema Qur'ani juu ya Mtume Muhammad, ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, tumekutuma wewe kuwa mwalimu, wa mubashiran, na mwenye kutoa taarifa za muhimu, wa nadhira, na mwenye kuwaonya watu, wa Wamubashira wa nadhira wadaiyan ila Allah biidhnihi, na walinganie watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, wasiraja munira, lakini uwe taa inayotoa mwongozo. Waokoe watu katika hiyo ni kazi ya mtume yote akiwemo Isa. Lakini ni tofauti na hivi inavyosema kwamba Sayyidina Isa alayhi salam alikuja kuwaokoa ulimwengu kwa maana ya yeye kufa msalabani, basi watu wote wao wameokoka. Hapana, watu wote wataokoka kwa kufata maelekezo ya mitume waliofundishwa. Na katika Uislamu tunafahamishwa Isa alayhi salam alitumwa kwa Bani Israil, hakutumwa kwa ulimwengu wote, alitumwa kwa Bani Israil. Kwa hiyo ulimwengu wa Israil Isa alayhi salam alihusika, kama ambavyo Musa alayhi salam alitumwa kwa Bani Israil akiwa na kitabu cha Taurati. Isa alayhi salam alitumwa kwa Bani Israil akiwa na kitabu cha Injili, kwa kuwaokoa, kuwaelekeza watu mambo ya muhimu anayotakiwa kuyafanya. Na sisi katika Uislamu tunamtaja, lakini tunafahamu kila mtume ana muda na zama zake. Ulikuwa muda wa Saidina Musa alayhi salam kabla hajaja Isa alayhi salam, kwa hivyo alikuwa akitajwa alikuwa ni Musa. Ulikuja muda wa Isa alayhi salam baada ya kuondoka Musa alayhi salam, Isa ndio ulikuwa wakati wake ukataja. Ukaja muda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Isa bin Maryam. Lakini kwa lugha ya Qur'ani, Muhammad amekuja kwa ulimwengu wote kama ambavyo Isa alikuja kwa Bani Israili. Qur'ani inasema kumwambia Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma wewe isipokuwa kwa walimwengu wote, ndio wewe umetumwa kwa ajili yao. Na Isa alayhi salam alitumwa kwa Bani Israili. Kwa hivyo sisi Waislamu huwezi kuwa na imani nzuri iliyo sahihi katika imani za Kiislamu kama hujaamini kuwa Isa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Hilo lazima uliamini, lakini hatuwezi kulifanya hivyo leo kwa sababu baada ya Isa tayari amekuja mtume mwingine, na yale aliyokuwa akiyafundisha Isa ndiyo anayafundisha Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunaendelea na kutii huo huo bila ya kulazimika kumtaja kupita kiasi, lakini yeye ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote tunalazimika kumwamini, na anayekataa kwamba Isa sio mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu hawezi kuwa katika Waislamu, kwa sababu hilo linapingana na imani ya Kiislamu. Dada Munira Adam anasema mwanamume asiyemhudumia mkewe kwa kila kitu, hii ni sawa? Mwanamume asiyemhudumia mkewe kwa kila kitu, hii ni sawa? Neno hili lilitakiwa lisomeke hivi: mume asiyemhudumia mkewe. Maana yake si kila mwanamume ni mume wa mtu, si kila mwanaume ni mume wa mtu, lakini ukishakuwa mume maana yake tayari unaye mke. Kwa hivyo mume anao wajibu wa kumhudumia mkewe kwa kila kitu, ana wajibu wa kumhudumia mkewe kwa kila kitu. Yale ya mambo ni haki baina ya mke na mume. Mambo hayo, mume ana wajibu wa kumhudumia mkewe chakula, malazi, mavazi, matibabu, kumwamrisha yaliyo mema, kumkataza yaliyo mabaya. Haya ni mambo ya haki, mambo ya wajibu kwa mume kumfanyia mke wake. Ingawa mke anayo mambo ya wajibu yanayomhusu yeye kama mke. Kwa mfano, mke ana wazazi wake. Hawa wazazi, kati ya baba na mtoto upo wajibu, kama ambavyo mzazi anao wajibu wa kumtunza mwanawe wakati wa utoto wake mpaka anapokuwa mtu mzima, ndivyo hivyo hivyo mtoto ana wajibu wa kumwangalia mzazi wake pale anapokuwa akapoteza uwezo. Lakini wajibu huu haumfanyi mume naye ukaingia wajibu huo kumtunza mzazi wa mke wake. Hii ni ihsani ambayo Qur'ani inasema wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyana. Kwa hivyo mume mke ajitahidi kufanya jambo ambalo litamfanya amhudumie mzazi wa mke wake bila ya tatizo lolote. Hiyo itakuwa ni ihsani na fadhila ameifanya, jambo ambalo litamfanya mke ajihisi ana deni. Na wanachuoni wanasema hiyo ndiyo sababu ya kuzidisha mapenzi baina ya mke na mume, kama ambavyo mke kupika kwa ajili ya mumewe si wajibu, lakini ni ihsani ambayo hufanya mapenzi na mahusiano baina ya nyumba ya mke na mume ikawa ni makubwa zaidi. Kwa hivyo Kwa kweli mume anao wajibu wa kumhudumia mkewe, na asipofanya hivyo anafanya makosa. Na mke kama anaweza akaorodhesha mahitaji ya kawaida ya kila siku, akayaorodhesha, anayo nafasi ya kisheria ya kusema anamdai mumewe kiasi kadhaa cha fedha. Kwa mfano, hajapata huduma kwa mumewe kwa kiasi cha miaka 3, na akaorodhesha kwamba mahitaji yangu ya matumizi yangu ya siku yalikuwa shilingi 10,000, nasema mfano yalikuwa shilingi 10,000. Kwa hivyo mke anayo nafasi ya kutangaza deni la kumdai mumewe shilingi 10,000 katika kipindi cha miaka 3, na hilo litakuwa ni deni sahihi ambalo mume anatakiwa alilipe kwa mkewe, kwa sababu alikuwa na wajibu wa kumtunza mkewe katika kipindi chote hicho. Hilo linaweza kuwa ni deni sahihi bila ya tatizo la namna yoyote, na akipeleka kwenye mahakama yoyote, ikiwa ni mahakama ya kidunia au mahakama ya kadhi, atakuwa na nafasi ya kisheria ya kudai madai hayo, na mume asipinge, kwa sababu wajibu wa kutunza familia ni wajibu wa mume na si wajibu wa mke. Kwa hivyo mume asimhudumie mkewe anayo makosa. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, mume anaposhindwa kumhudumia mkewe anafungua uwanja wa kisheria wa mwanamke kudai talaka. Mwanamke anayo ruhusa ya kisheria kudai talaka kama hapati huduma kutoka kwa mume wake. Hilo ni dai la kisheria. Ikiwa mume hataki toa talaka, mwanamke anayo haki ya kisheria ya kujivua katika ndoa hiyo ikiwa mume wake hatimizi majukumu yake ya kumhudumia mkewe. Hiyo ni dai la kisheria linalofanya mke awe na nafasi ya kujivua katika ndoa, ya kumkataa mume kwa sababu hatoi huduma kwenye maisha yao ya kila siku. Bwana Nachi anasema hivi, yuko mdada kaolewa na Muislamu na Muslim, kwa maana yuko mdada kaolewa, lakini aliolewa na mwanaume ambaye hakuwa Muislamu. Alisilimu mwanamume huyo kwa sababu ya kumuoa dada huyo. Dada huyo inawezekana aliweka biti, nataka kukuoa, ambia ukitaka kunioa mimi lazima usilimu. Silimu hakuna tabu. Ile bana, hiyo kazi kidogo. Kwani kusilimu ni kufanyaje? Ni kutoa shahada, kutoa shahada tu. Akatoa shahada akamuoa. Baada ya kuoana miezi kadhaa na siku kadhaa zilizopita, ile bwana akaambia, bwana, mimi hii dini yenu imenishinda, narudi kwenye dini yangu, narudi kwenye dini yangu. Je, swali linakuja bijati, bwana Nyache anauliza, ndoa hapo bado ipo? Nasema ndoa haitakuwepo muda wa kuwa wametofautiana dini. Na nieleze kwanza, Uislamu hauna tatizo wa sababu zinazomfanya mtu asilimu. Sababu za wewe kusilimu Uislamu hauna tatizo nalo. Hata kama umeambiwa kuna watu wanauawa, ukisilimu hautauawa. Obviously kinachotazamiwa pale, wewe utaogopa kifo, utakubali kusilimu. Lakini Uislamu hauna tatizo za hizi sababu zilizokufanya usilimu. Uislamu unaangalia uliposilimu ulitekeleza Uislamu, hilo la kwanza. Uislamu unaangalia wewe unaidai kuwa ni Muislamu kutoka kuzaliwa kutoka kwa baba na mama yako. Kuzaliwa na baba Muislamu na mama Muislamu sio hoja. Hoja, je, Uislamu unaufuata kwa utaratibu unaotakiwa? Kama ninavyosema. Kwa hivyo Uislamu hauna tatizo kwa sababu zilizomfanya mtu asilimu. Mtu kasilimu kwa ajili ya kuoa, Uislamu hauna tatizo na jambo hilo. Wewe sababu yoyote inakufanya Uislamu. Uislamu utakuangalia uliposilimu, ulifanyaje? Ulitekeleza Uislamu inavyotakiwa? Usipotekeleza wewe unakuwa haumo katika Uislamu. Kwa hivyo mwanamume aliyooa mke akasilimu kwa sababu ya kuoa, baada ya kuona akarudi katika Ukristo au akarudi katika dini nyingine, watu wa mila mbili hawawezi kuwa katika ndoa moja ya Uislamu. Kwa hivyo kule kutoka katika Uislamu, automatic ndoa imevunjika. Ndoa imevunjika, lakini sheria huwa inatoa muda, kwamba inatoa muda wa mke kumnasihi mumewe kwamba bwana we, unajua sisi tumeoana tukiwa katika Uislamu, kwa kurudi katika dini yako maana yake ndoa yetu inavunjika.
Kwa hivyo amnasihi, na kipindi hicho cha unasihi kitakwenda mpaka ukomo wa miezi 4. Ndoa itakuwa imeshavunjika kabisa, ingawa imeanza kuvunjika siku ya kwanza ya mtu yule alipotoka katika Uislamu. Lakini muda wa majadiliano unaweza kupita hapo katika kipindi cha miezi 4, na hilo jambo litakuwa automatic, ndoa yao imevunjika bila ya kuwa pana talaka imetolewa, bila ya kuwa khulu imefanyika, bila ya vikao vya sheria vya kuvunja ndoa kuwa vimetokea. Hilo jambo litakuwa limevunjwa kwa sababu tu watu hawa wamekuwa katika dini mbili tofauti. Naam.
Naomba nikusumbue, nisaidie peni yako.
Aha. Bijamini, mwanakalamu mzetu, mwanafamilia, anasema katika Qur'ani kuna aya zimepitwa na wakati. Anasema Bijamini, yani bwana Jamini huyu au Bijamini, kwamba katika Qur'ani kuna aya zimepitwa na wakati. Sasa kwa nini zimewekwa mpaka leo na zimepitwa na wakati? Aha, swali hili zuri, lakini hii swali ni la kitaalamu sana. Huyu jamani, huyu Jamini mimi sijamuelewa. Wewe una elimu kubwa kiasi gani juu ya Qur'ani mpaka inakuwezesha kusema katika Qur'ani kuna aya zimepitwa na wakati? Unajua kusema aya imepitwa na wakati, hilo sio jambo la kawaida tu. Huo ni utaalamu, huo ni wanachuoni, huo ni ubingwa, mpaka useme Qur'ani imefutwa na wakati. Unasema Qur'ani imefutwa na wakati, imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati kivipi? Imepitwa wakati Qur'ani ipi? Tunasema hakuna kipande cha Qur'ani kilichopitwa na wakati. Ila katika Qur'ani kuna aya zinaitwa nasikhun wal mansukhu, aya zilizofuta na aya zilizofutwa. Kuna aya imefutwa hukumu yake, imebakia kisomo chake, ipo katika Qur'an. Ndio maana nikasema haya ni mambo ya kitaalamu na ujuzi. Huwezi kusema tu aya imepitwa na wakati na wewe sio mjuzi wa Qur'ani. Vinginevyo unatakiwa uonyeshe aya iliyopitwa na wakati ni ipi na imepitwa na wakati vipi. Lazima tuelewane, kwa sababu Qur'ani imekamilika miaka 1400 iliyopita kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hijjatul Wadaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaambia Waislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelezo yanayohusiana na dini yenu, au nimekamilisha kutoa maelezo yanayohusu maisha yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekamilisha neema mnazozihitaji katika maisha yenu ya kila siku, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Haya ni maneno wanasema wanachuoni, ndio maneno ya mwisho yanayoonyesha ukamilifu wa Qur'ani umekamilika. Kwa hivyo zipo aya zilizoshuka wakati ule, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ziko wakati zimeshuka aya wakati wa mwisho wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyofahamu, Qur'ani imeshuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumeishusha kwako kidogo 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 kidogo, litaqra'ahu 'ala mukthi, ili uisome na kuisomesha kwa kituo na watu waelewe. Wa nazzalnahu tanzila, na tumeiteremsha kidogo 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 kwa muda wa miaka 23. Kwa hivyo kuna aya iliyoshuka mwaka wa kwanza na kuna aya iliyoshuka mwaka wa 23. Lakini baada ya kukamilika package hiyo, Mwenyezi Mungu akasema sasa huo ndio mwongozo unaowafaa wanadamu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo hatuna katika Qur'ani aya iliyopitwa na wakati. Kwa hivyo hilo kwanza ulielewe, isipokuwa katika Qur'ani kuna aya nasikhun wal mansukhu. Nasikh wal mansukhu, aya inayofuta na aya iliyofutwa. Maana ya maneno hayo ni kwamba kuna aya imefutwa hukumu yake, ikabakia kisomo chake, muda wa kuwa aya hiyo mpaka wakati wa mwisho bado imeendelea kusomwa na kusomeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama taarifa yako ilikuwa ni hiyo, basi kuna aya zimefutwa hukumu zake, lakini zimebakia kisomo chake, lakini aya iliyopitwa na wakati haipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena, sisi tunaapa kwa jina la Allah, tukisema wallahi wabillahi watallahi, lakini yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anaapa kwa jina la vitu, washamsi walfajri. Sasa inaonyesha basi kumbe hivi vitu ni bora kuliko Mwenyezi Mungu. Na sisi kwa nini tusiapie vitu kama anavyofanya Mungu? Sisi tunaapia kwa jina lake yeye. Inaonekana vitu ni bora zaidi, na sisi tungeenda kule. Lazima tuelewe, na hili jambo pia ni jambo la kitaalamu, ni jambo la ujuzi. Ndugu yangu, tahadhari sana na maswali ya namna hii yasije yakakutoa katika imani. Maswali ya namna hii yanaweza kukutoa katika imani. Kwa mfano, hili swali la kusema aya za Mwenyezi Mungu zimepitwa na wakati, na wewe huna aya hata moja uliyohitaji iliyopitwa na wakati, jambo hili linaweza likakutoa katika imani. Lakini pia kwamba sisi tunaapa kwa ajili ya Mwenyezi, tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kujiapia yeye mwenyewe tena. Yeye Mwenyezi Mungu anaapia chochote anachokitaka, kwa sababu hivyo ni katika vitu alivyoviumba yeye. Sisi ametukataza kuapia vitu kwa sababu upo uwezekano tukaviabudu hivyo vitu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sheria imetutaka sisi tunapotaka kufanya kiapo tuape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya kiapo anaweza kuapa kwa chochote anachokitaka, kwa sababu hofu ni kwamba sisi tukiapa kwa kutumia vitu, upo uwezekano vitu hivyo sasa tukavipa thamani kama alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukaviabudu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kuwa pia mchana kwa sababu anataka kuabudu Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo anayeabudiwa. Kwa hivyo anaweza kuapa kwa chochote, na sisi hatutakiwi kuapia kwa vitu, kwa sababu katika kuapia kwa vitu upo uwezekano tukavipa hivyo vitu thamani kubwa zaidi kuliko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema Allah anamsalia mtume wakati ni mtume katika yeye ni mtu kama watu wengine. Sasa Allah kwa nini amsalie mtume? Nafikiri analazimika kutafsiri ile aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume, enyi mlioamini sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtume na mumtakie amani. Sasa nasema kwa nini tena Mungu naye amsalie mtume? Mtume ni mtu tu, sisi tunamsalia mtume na Mwenyezi Mungu anamsalia mtume vipi? Haya ni maneno ya kilugha, inataka ufafanuzi wa kutosha. Kwa mfano, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, salluna ala nabi. Tafsiri ni kwamba malaika humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kumpelekea rehma na msaada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hutoa hizo rehma na hupeleka msaada kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kumsalia mtume, maana yake Mwenyezi Mungu ni kumpelekea Mtume Muhammad rehma zake na msaada wake. Malaika kumsalia mtume, maana yake ni malaika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampelekee rehma na msaada wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ya waumini kumsalia mtume ni waumini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehma kwa mtume na msaada wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo tafsiri ya maneno hayo, badala ya kusema Mwenyezi Mungu naye anamsalia mtume. Tatizo lake tumo katika kutafsiri neno kusalia. Kwani kusalia ni nini? Hilo ndio tatizo lililopo katika lugha ya Kiswahili. Tunapotafsiri maneno ya Kiarabu kwenye lugha ya Kiswahili, wakati fulani tunakosa, tunalazimika kutumia maana tulizozizoea katika lugha ya Kiswahili. Kuswali katika kufanya ibada kunaitwa kuswali. Kumwombea rehma mtume kunaitwa kuswali kwenye Kiswahili. Sasa hilo ni tatizo la Kiswahili, kukosa msamiati mzuri wa kukidhi maana za maneno mengi yaliyomo katika Qur'ani. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani na Kiarabu, Mwenyezi Mungu kumsalia mtume maana yake Mwenyezi Mungu kupeleka rehma zake kwa mtume.
Malaika kumsalia mtume maana yake malaika kumuomba Mwenyezi Mungu kupeleka rehema zake kwa mtume. Waumini kumsalia mtume maana yake ni waumini kumuomba Mwenyezi Mungu kupeleka rehema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikieleweka hivyo, hatuwezi kupata utata wa swali la namna hii. Lakini bado anaendelea kuuliza, vipi watu walaumiwe wakati wanayoyafanya yote ni matokeo ya qadari? Kwa maana maisha yetu yametawaliwa na qadari. Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo bila ya qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu kwa nini walaumiwe wakati kumbe mambo yenyewe ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunarudia tu kusema hili ni tatizo pia ya kuelewa maana ya qadari ni kitu gani. Qadari ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadari ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika qadari ya Mwenyezi Mungu, leo tupo tarehe 1 ya mwezi wa 12. Qadari ya Mwenyezi Mungu inaweza ikauelezea ulimwengu uliobaki mpaka siku ya mwisho. Kutoka leo Mwenyezi Mungu anaweza akauelezea ulimwengu mpaka siku utakapokwisha utakuwaje. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa tuamini qadari, tuamini Mwenyezi Mungu anao uwezo huo wa kuyajua mambo ambayo hayajawa vipi yatakavyokuwa. Hiyo ni qadari. Lakini upande wa pili, qadari ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulimwengu utakavyokuwa leo mpaka huko ni mpango wa Mwenyezi Mungu ambaye anaujua. Kwa maana hakuna mtu anaweza kufanya jambo ikawa Mwenyezi Mungu kastukia hilo jambo, hivi jambo ndio limekuwa hivi, hili jambo ndio kafanya. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu halijui, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa khiari katika kufanya mambo na hatuingilii katika kufanya mambo tunayoyafanya. Pamoja anajua nini kitatokea katika kila tunachokifanya, lakini kwa sababu katoa uhuru na ruhusa ya wewe kufanya lolote unalotaka kulifanya, na yeye analijua vizuri sana, ila anakushauri tu, ukitaka kuniomba niombe yaliyo mema, ukiomba mema matokeo yake ni haya, ukiomba mabaya matokeo ni haya. Na wakati unafanya anajua kabisa yule analofanya mwisho itakuwa hivi, lakini kwa sababu anafanya kwa khiari yake bila ya kulazimishwa, Mwenyezi Mungu hamuingilii mtu katika khiari anayompa. Lakini qadari ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadari ni uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutambua yale ambayo hayapo kama yangelikuwepo vipi yatakavyokuwa. Lakini hili jambo halimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu kawapangia watu wafanye maasi alafu anawalaumu. Hapana. Mwenyezi Mungu anajua watu wanapofanya maasi na amewajulisha hilo jambo ni maasi, kwa sababu sio siri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayinun wal haramu bayinun, hakika mambo ya halali yako wazi na mambo ya haramu yako wazi, na wanadamu wamejulishwa mambo hayo. Sasa mtu anayeamua kufanya jambo la haramu si kwamba hajui, anajua hilo ni jambo la haramu, na anapolifanya Mungu haingilii kati kumzuia, maana yake alikwisha kumjulisha na anafanya kwa khiari yake. Kwa hivyo haya mambo lazima yaeleweke vizuri kwamba qadari ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuyajua mambo hata yale ambayo hayajatokea. Lakini utendaji wa mtu mmoja mmoja kati yetu unategemea khiari yake kwa kiasi gani, anafanya mazuri au mabaya, na wakati anayefanya Mwenyezi Mungu anajua sana na anamwacha afanye ile anavyotaka, kwa sababu anajua mwisho wa siku atakutana naye na atamlipa kila mmoja wetu kwa kile alichokifanya. Bwana Mtana anasema, je, talaka bila kutamka inakubalika? Yaani mtu kaandika tu kwa maandishi hakutamka, inaeleweka? Tuelewane, talaka ni taarifa inayotoka kwa mume kwenda kwa mke inayobainisha kuisha kwa mahusiano ya ndoa baina yao. Talaka ni taarifa kutoka kwa mume kwenda kwa mke inayoarifu kuisha kwa mahusiano kati ya mke na mume. Hiyo taarifa hiyo ndiyo inaitwa talaka. Ikiwa inatoka kwa mwanamume, taarifa hiyo inaitwa talaka. Ikiwa inatoka kwa mwanamke, taarifa ya namna hiyo inaitwa khulu. Ikiwa inatoka kwenye kikao cha sheria, taarifa ya namna hiyo inaitwa fasikhin, kuvunjwa ndoa. Sasa taarifa hii inawezekana ni ya maneno, taarifa hii inawezekana ikawa ni ya maandishi. Sharti la taarifa hii kwanza iwe bayana, Ieleweke kwa anayekusudiwa kupewa taarifa. Kwa mfano, mume kaamua kumwacha mkewe, mume Mchina, mke wake ni Mswahili, akamwandikia talaka Kichina akampa. Mke huyu kaona maneno yale ya Kichina, kaamua kuchana karatasi katupa. Hii haijawa talaka, manake taarifa iliyokusudiwa haijafika. Taarifa iliyokusudiwa haijafika. Au mume kaamua kumwacha mkewe kwa maneno, anamwacha kwa maneno ambayo mke hafahamu anaambiwa nini. Sharti la talaka hii itakuwa haijatimia, manake taarifa hii haijafika. Kwa hiyo taarifa talaka tunasema iko talaka ya wazi na iko talaka ya kinaya. Talaka ya wazi ni talaka ya maneno au maandishi yaliyo na maana ya kumwacha mtu. Maandishi ya wazi kwamba ninakuacha wewe, si mke wangu kutoka leo. Haya ni maneno yako ya wazi. Sasa taarifa hii inaweza kuwa ni ya tamshi ya mdomo au taarifa hii inaweza kuwa ya maandishi. Ili kuepusha utata, taarifa hii ina sharti ya kuwa na ushahidi, lazima ishuhudiwe, kwa sababu unaweza kusema kwa maneno baadaye ukakataa. Kwa hivyo inahitaji ushahidi, ushahidi wa watu ambao wameshuhudia jambo hilo, na hata kama itakuwa ni maandishi, iwe na ushahidi walioshuhudia jambo hilo wakati linafanyika, ili kuondoa utata unaoweza kujitokeza. Kwa hivyo mwana, talaka si lazima iwe matamko, inaweza kuwa ni maandishi, alimradi maandishi hayo yawe na ushahidi, yamfikie mke na yathibitike yametoka kwa mume. Kwa mfano, mtu anaweza kuandika maneno ya talaka akampelekea mke wa mtu, juu kaandika jina la mumewe, itakuwa talaka? Talaka hii haitakuwa talaka muda wa kuwa haikuandikwa na mumewe. Ndio maana tunasema hili linahitaji ushahidi kwamba maneno haya ni kweli ya mume na alikusudia kumpa mkewe, yakiwa ni maandishi tena ni ya mume, yamethibitishwa kwa ushahidi kwamba yanamwelekea mke, hata kama mume hakusema kwa maneno, maandishi hayo yanatosha kuwa ni talaka. Tuna ndugu yetu mwingine anaitwa Mwanamtu Afya. Huyu ana afya njema sana inaelekea. Anasema, nini tofauti kati ya kamari na kubeti? Nini tofauti kati ya kamari na kubeti? Tofauti ya kwanza ni majina. Tofauti ya kwanza ni majina. Kuna kubeti, kuna kucheza kamari. Na tofauti ya pili ni ya utekelezaji wa vitu hivyo viwili. Utekelezaji wa kamari. Kamari inachezwa kwa staili nyingi sana. Kuna kamari ya taraka tatu, kuna kamari ya korokoro, kuna kamari ya mashine, zote ni kamari. Na kuna kubeti kwa njia ya maarufu ya mkeka iliyoko hapa leo. Lakini tunasema vyote kwa ujumla wake, kubeti ni haramu, kamari ni haramu. Wala sio kutofautiana kwake, kote ni haramu. Kubeti ni haramu, kamari ni haramu. Lakini upande mwingine kubeti ni katika aina za kamari. Aina za kamari ni jambo lolote la kubahatisha lisilokuwa na uhakika. Jambo lolote la kubahatisha lisilokuwa na misingi ya uhakika ambalo linaweza kuwapelekea wanajamii kuingia katika mfarakano na vita baina yao, hilo linakuwa ni katika mambo ya haramu. Ni katika mambo haramu ambayo yamekatazwa kisheria. Kwa hivyo kama tunavyoangalia, kamari zina uwanja mpana, ziko za aina nyingi sana, na zinawezekana zikawa na majina tofauti kutokana na hizo aina zao, ikiwa ni kamari ya mashine, ikiwa ni korokoro, ikiwa ni karata tatu, ikiwa ni kamari ya mashindano ya mchezo. Kwa mfano, kuna watu wanacheza kamari kwa michezo. Tunacheza drafti, nikikufunga unalipa 10,000. Kwa hivyo kuna watu hawatoki hapo kwa sababu anajua pale mimi nakwenda kupata 10,000. Sawa, ataweza kufanya njia yoyote, ataweza kumwibia mwenzie, ataweza kumbangai, ataweza kufanya chochote. Sasa michezo yote ya namna hii inayoweka malipo ya fedha bila ya kazi ya namna hiyo na inaweza kuchochea chuki baina ya mtu na mtu, hii ni katika sampuli za kamari, na zote hiyo zinabaki kuwa ni haramu katika sheria. Jambo nyingine Yeye anasema lakini haya mambo ya kamari na kubeti, unajua hapa kwetu sasa hivi ni fursa, ni fursa wa watu wanafata fedha. Ni kweli kama unavyosema, hiyo ni fursa ya watu wanapata fedha, lakini usisahau hiyo ni fursa pia ya watu walio na fedha, kwa sababu miongoni mwa kazi za kamari ni kumfanya aliyo na uwezo kuwafanya wasiokuwa na uwezo kuwa chini yake na kuwalaghai au kuwalazimisha kisheria au kuwalazimisha kihali kumchangia yeye. Kwa mfano, unapokwenda mtu kukopa shilingi 100,000 akakupa wajibu wa kurudisha 120,000, maana yake anakuteza nguvu kutokana na hali yako, uendelee kutunisha mfuko wake kwa 20,000 zaidi ambayo hakuifanyia kazi yoyote. Sharti ile kakuwekea kulingana na shida ulionayo, unakopa 100,000 unarudisha 120,000. Huku ni kumteza nguvu. Kwa hivyo huyu usione kwamba ni fursa, kumbe huyu anayekwenda kukopa 100,000 kapata fursa, kapata mkopo wa 100,000, lakini yuko huyu anayepata fursa ya kwa sababu ya pesa nyingi alizonazo, kwa hivyo anatumia sasa mgongo wa watu wengine kukusanya fedha za ziada na wakati fulani kuwanyang'anya mali zao. Miongoni mwa sababu hizi za kamari, sababu za riba, ni kwamba mtu anakuja anachukua mkopo, anaambia bana, leta na dhamana. Ehe, na kila baada ya muda hii itapanda, hii itapanda. Kamari inakwenda sambamba na uzalishaji wa riba ndani yake. Kuna watu wanafanya hivyo, kisha wanaweka majumba, wanaweka rasilimali mbalimbali, na baada ya muda zinapokonywa na watu wenye uwezo, na hili jambo huwafanya wale wa chini wanabaki kuwa wa chini na walio juu wanaendelea kuwa juu, lakini katika njia ya dhulma. Kwa hivyo kamari na riba zote zinahesabika ni katika dhulma. Kwa hivyo kamari na kubeti, haya ni mambo mawili tofauti, yametofautiana jina, lakini mbele ya sheria yote mawili ni haramu. Pana usafiri wa bodaboda, anasema huyo bwana mtu afya, anasema hivi, shekhe, nauliza, unajua sasa hivi usafiri wa bodaboda umekuwa ndio usafiri mwepesi hasa kwenye tatizo letu la foleni humu mjini, lakini sasa kuna hukumu gani ya kisheria bodaboda anapombeba mke wa mtu, tena akambeba kwa mshikaki? Mshikaki anaweza kubeba abiria wawili mpaka watatu kwa wakati mmoja. Kwa hivyo anaweza kubeba mke wa mtu na mume wa mtu mwingine na mtu mwingine ambaye hajaoa kuolewa, wote kawabeba, alafu wamepakatana pale, na kwa sababu ya kuchelewa asianguke, wa mbele kamkumbatia dereva, na anayemfuata kamkumbatia anayefuata, na wa nyuma kamkumbatia anayefuata. Hukumu ya sheria ikoje hapo? Kwenye sheria tunasema hivi, kabla ya kuwa na elimu juu ya halali na haramu, alharamu ma haka fi nafsika, haramu ni lile jambo linaloanza kutia wasiwasi katika nafsi yako, wakarihta an yutala alayhi nnas, na ukaona vibaya watu hilo jambo kulijua. Kama bwana mtu afya unavyoona hivi, mke wa mtu anavyokumbatiana na mwenye bodaboda, mbona hii jambo inatia wasiwasi? Haramu imeanzia hapo. Haramu imeanzia hapo, muda wa kuwa hilo jambo linakukumbatiana kati ya mke na mume. Tumeambiwa katika fiqh ya Shafi, kukushikana kati ya mke na mume kuna tengua udhu. Sikwambii kukumbatiana kwenye bodaboda katika hali ya namna hiyo. Kukumbatiana kunakoruhusiwa ni mtu kukumbatiana na mmewe. Ikiwa bodaboda huyo ni mume wako, basi kakumbatianeni, hamna tatizo la namna yote, lakini muwe na tahadhari. Mnaweza mkakumbatiana na safari ndefu mpaka mkasahau kama mko katika safari, mkafikiri mnaendelea kukumbatiana, mkasababisha ajali kwa jambo la namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuliangalia. Sheria hairuhusu mke wa mtu kukumbatiana na bodaboda kwa sababu ya udhuru wa safari. Inapokuja mlango wa dharura wa kupanda bodaboda, basi mwanamke ajiepushe kukumbatiana na mwanamke ambaye si na mwanaume ambaye si mumewe, kwa sababu hilo jambo ni haramu katika dini. Kwa hivyo tunaweza kusema mshikaki ni jambo haramu katika dini, sio tu kwa mwanamke na mwanaume, hata wanaume kwa wanaume kupakatana na kukumbatiana muda wa kuwaoni wanadamu. Na leo yako mambo mengi yanayoendelea kwenye jambo hilo, inaweza kuwa pia ni jambo ni haramu, kwa sababu lina ushawishi, unaweza kuwatoa watu katika maadili mema, na kwa sababu mambo hayo ya ushoga na nini tayari yapo yanazungumzwa, inawezekana yakaya hayo ni sehemu ya chanzo kinachochochea mambo ya mfano namna hiyo. Binti Mfaume anasema hivi, Je, ni sawa mtu kuwa Muislamu hasa kwa sababu, je, ni sawa mtu kuwa Muislamu kwa sababu anasemaje? Yaani mipaka ya mtu kuwa, je, ni sawa mtu kuwa Muislamu kwa sababu ya mtu mwingine? Je, mtu anaweza kuwa Muislamu kwa sababu ya mtu mwingine? Ni kama vile mtu anaweza kuwa Muislamu kwa sababu ya kutaka kuoa. Je, mtu anaweza kuwa Muislamu kwa sababu ya kupata msaada? Nimeeleza mwanzoni katika shauri letu lililopita hapa kwamba Uislamu na imani haina tatizo na sababu zinazomfanya mtu kuingia katika imani. Uislamu hauna tatizo na sababu zinazomfanya mtu kuwa Muislamu. Uislamu unaangalia uliposilimu, ulitekeleza Uislamu unavyotakiwa, sio sababu iliyokufanya usilimu. Sababu iliyokufanya usilimu kitu kingine kabisa. Kama ilikuwa ni mke, kama ilikuwa ni mume, kama ilikuwa ni fedha, kama ilikuwa ni woga, hiyo itakuwa ni sababu tu. Lakini uliposilimu, Uislamu unaangalia katika hatua ya namna hiyo, na ukomo wake utakuwa hivyo hivyo. Hata kama ni Muislamu wa kila siku, muda wa kuwa Uislamu huutekelezi. Kwa mfano, Mtume Muhammad anasema farqu bainana wa baina al-kufri tarku salah, tofauti iliyopo kati yetu na ukafiri ni kuacha sala. Wewe umezaliwa katika mifupa ya Kiislamu, baba na mama yako Waislamu, lakini umeambiwa kusali, unasema bwana, hayo mambo hayapo. Hilo jambo linakutoa katika Uislamu bila ya kujali wewe ulikuwa Muislamu zamani au hukuwa Muislamu. Hilo jambo la kuzingatia Muislamu na mipaka yake, na kila mmoja kama unavyoona unasema man qala la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, aliyesema neno hili la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah asbaha mama Allahi multaziman bi adai kulli ma farada Allah. Huyu analazimika mbele ya Mwenyezi Mungu kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha kila aliloacha aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujarrad wa kusema la ilaha illa Allah, huna hiari tena, unalazimika kutekeleza yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ukiacha, maana yake umepingana na maneno uliyoyasema, ni sawa na kusema we ni muongo katika yale maneno uliyosema katika kipindi cha mwanzo. Bwana Rabbi anasema hivi, mume kumsimanga mke wake katika kitu anachompa, kumsimangia chakula, akimpa vitu mahitaji, anamwambia na kukopesha, wewe ulikuja kwenu una dhiki hapa na nini, ili jambo limekaaje? Tunasema huyu mwanaume huyu hajui haki yake, hajui nafasi yake. Mke kupata huduma kwa mumewe sio roho nzuri. Bwana Rubi anauliza hivi mume kumsimanga mkewe kwa sababu ya chochote anachompa. Unajua dhana ya kuoana inakwenda na dhana ya mapenzi. Inatokea mtu tajiri akampenda mtu masikini. Sawa, mtu tajiri ni mwanamume akampenda mwanamke masikini, akamuoa akawa mke wake. Au mwanamke akawa tajiri akapendana na mwanaume masikini, wakakubaliana kuoana. Tofauti hii ya maisha, wakishakuwa mke na mume, kunakuja kitu kinachoitwa haki na wajibu. Haki na wajibu inamtaka mume lazima ampe mahitaji mke wake bila ya kujali kabla ya kumuoa alikuwa masikini au hakuwa masikini. Na hata ikitokea mke ndiyo tajiri, mume ndiyo masikini, sheria inamtaka huyu mume ampe mahitaji mke wake. Asiseme yeye ndiyo tajiri, we ndiyo mume. Mume unatakiwa utoe mahitaji kwa mke wako hata kama mkeo ni tajiri. Na wala usije ukasema bwana, mke wangu ana hela nyingi sana lakini bado ananidai mimi hela. Ndiyo, we ndio ulio na wajibu wa kutunza familia, kwa hivyo we unawajibika kufanya jambo hilo. Sasa unapokuwa ni wajibu wa mwanaume, huu ni wajibu wa kisheria kati ya mke na mume, sio hisani wala sio roho nzuri. Kwa hiyo mwanaume hatakiwi kutoa neno lolote la masimango kwa mkewe. Kama Qur'ani inavyosema, wala tubaddilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibadilishe thamani ya sadaka mnazozitoa kwa kusimbulia na maudhi ya namna mbalimbali. Na tunasema hivi namna gani? Tumewahi kusema katika darasa zetu za kalamu, kwa maana chochote anachokitoa mwanamume kwa familia yake mbele ya Mwenyezi Mungu kinaandikwa kuwa ni sadaka. Na ikiwa ni sadaka, Sio hao uliowapa. Sadaka umeitoa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukimwona mtu anasimulia, anamsimanga mkewe, jua huyu mtu hoho hili, huyu mtu hana ufahamu, huyu mtu hana maadili, huyu mtu mpumbavu. Kwa sababu mke kumpa mkewe, mume kumpa mkewe ni katika sadaka zinazoandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu, zinaingia katika mizani ya mambo yake mema aliyofanya mume huyu. Sasa unaposimulia na kusimanga, manake unapoteza kheri hizo ambazo umezifanya. Pamoja kuwa ni wajibu wako, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu inaandikwa kwako ni sadaka. Ukimwona mwanaume anafanya hivyo, jua mwanaume huyu hana maadili, mwanaume huyu hana dini, lakini mwanaume huyu hajui mustakabali wake huko mbele. Na tunasema inawezekana mwanaume huyu hajui pia mali yake ni ipi. Tumepata kuambizana. Sisi tumekuwa mahodari sana wa kusajili simu. Mnasajili simu kwa kutumia namba ya NIDA, lakini tumekuwa wavivu sana kusajili mali tulizonazo. Mwanakalamu, hebu nielewe. Kama ambavyo TCRA inakutaka usajili namba yako kwa NIDA ili ithibitishwe kwamba hii ni namba ya fulani, baada ya kuwa imesajiliwa kwa namba ya NIDA, sheria pia inakutaka usajili mali yako ili ithibitike kwamba hii ni mali yako. Na mali yako kisheria haitasajiliwa isipokuwa pale tu mali yako ulipoitumia katika njia za kheri. Kutumia mali katika njia za kheri, hiyo ndiyo namba ya NIDA ya kusajili mali yako. Ukishaitumia mali yako katika njia za kheri, hiyo mali haitarithiwa hata na mtoto uliyemzaa. Hiyo mali itabaki kuwa yapo hapa duniani na itakuwa yako mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo kuna watu hapa duniani wanaishi matajiri makubwa sana, wana mali nyingi sana, akaunti zao kwenye benki zinasoma mabilioni, lakini wanakufa wakiwa malofa maskini wakubwa kabisa, kwa sababu hawakwenda na chochote. Mali hizo hawakuzitumia katika kheri, zimebaki huko nyuma na haijulikani zitatumika kwa kheri au zitatumika vibaya. Kwa hivyo mali ya mtu ni ile ambayo ameitumia katika njia za kheri, hiyo sasa ndiyo mali yake, haitachukuliwa na mtu mwingine. Na miongoni mwa mali huwa mtu zinakuwa za kwake ni mume, mali anayoitumia kwa ajili ya kulisha familia yake, mke na watoto wake. Hii ndiyo mali yake ambayo inaingia katika mizani ya mambo yake mema siku ya Kiyama. Kwa hivyo asione anawasaidia wanafamilia, wala asione anamsaidia mkewe, anajisaidia yeye zaidi, kwa sababu anajihakikishia kupata mali ambayo itamsaidia sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo naomba hilo lieleweke. Na ikiwa sasa mwanamume anaweza kumsimanga mke kwa sababu ya kipato anachokitoa, mahitaji anayoyatoa, labda alimtoa huko mahali dhaifu, sasa kamleta kwenye nyumba ya ghorofa, aanze kumwambia wewe ulilalia ghorofa lini? Umewahi kulalia kitanda? Wewe umewahi kulala kwenye nyumba ya AC na hivi nini? Mlikuwa mnajipepea na magazeti huko kwenu. Maneno hayo ni haramu katika Uislamu, lakini maneno haya yanampa haki ya kisheria mke kudai talaka kwa mke huyu, kwa mume huyo, au kujivua katika ndoa ya mke huyu muda wa kuwa mwanamume huyu ana masimango. Sheria inamruhusu mwanamke kutaka kuachwa na itakuwa ni madai halali yasiyokuwa na matatizo ya kisheria. Wanakalamu, inapotokea mazungumzo kati ya mke na mume kwa dosari iliyojitokeza katika maisha, na tuna kawaida ya kukumbushana baadhi ya vitu. Swali linakuja, je, ikitokea mume alimuoa mke akitoka katika hali duni, wakapanda hali ya juu sana, lakini wakafikia kutofautiana katika maisha, mume akawa anamkumbusha mke wake kwamba bwana, pengine mke kataka kitu fulani, mume hakuweza kukitimiza kitu hicho, na mke akaamua kuja juu kwenye dai hilo. Mume akamwambia, bana, mke wangu, hebu kumbuka, hivi kabla ya mimi kukuoa we ulikuwaje? Hivi kukosa hichi unachokikosa leo kwako limekuwa ni tatizo kubwa sana. Pengine mke anataka gari ya namna fulani na mume hajaweza kumpa gari ya namna hiyo. Mke kwa sababu ya kuona uwezo wa mumewe akalalamika kwamba bana, basi niache bana, kama huwezi kununulia gari mimi. Mume akaamua kumkumbusha mke kwa kumwambia, mke wangu, lakini kumbuka Nilipokuoa mimi huko kwenu wewe hukuwa hata na basikeli. Leo hii kutopata gari ya namna fulani, na si kwamba usafiri haupo, usafiri upo, isipokuwa unataka gari ya namna fulani. Kumbuka huko tulikotoka. Tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eneo hili anasema hivi: ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, lingania watu waelekee Mungu anapokutaka. Jambo hilo lifanye kwa hekima na maneno yaliyo mazuri. Ushauri wa kisheria uko hivi: mume anatakiwa ajue huyu mke nimemtoa wapi na hapa tulipofika. Upo uwezekano nasaha atakazozitoa mwanamke yule akatafsiri vibaya kulingana na historia yao. Kwa hivyo anatakiwa atafute mifano mizuri. Kwa mfano, anaweza kumsomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile inayosema, unapotaka kumshukuru Mwenyezi Mungu mwangalie aliyo chini yako, usimwangalie aliye juu yako. Ukimwangalia aliye juu yako utaona wewe hujapata kitu, lakini ukimwangalia aliye chini yako utaona neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Mume amkumbushe mke wake kwa matunda mazungumzo ya namna hii, akizingatia kwamba nikimwambia wewe nimekutoa mahali fulani, inaweza ikachukuliwa ni masimbulizi na masimango kwa mume. Lakini akitumia hikma kama anavyoshauri Mwenyezi Mungu, walinganie watu kuelekea katika dini ya Mola wako kwa hikma na maneno yaliyo mazuri. Na ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msipate tabu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri sana kutoka kwa mtume na mafundisho yake, msipate tabu. Kwa maana mke wangu, kweli gari fulani hujapata na alhamdulillah sijaweza kukupatia, lakini hatulingani na watu wengi walio zaidi ya sisi tulivyo hapa. Kwa hivyo mke wangu, watazame watu walio chini kwako kwa leo. Wewe una vitu vingapi ambapo watu wengine hawana? Hebu watizame hao badala ya kuwatazama walio juu yetu. Atumie hekima katika kumfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu ili asimfanye mkewe akarudi nyuma kufikiria anazungumzwa kutokana na hali aliyonayo. Hiyo hiyo kwa mume vile vile, anawezekana mume alikuwa na hali ya chini, mke wake na hali ya juu, akamtoa akamuingiza kwenye biashara, kwenye shughuli, wakala hali ya juu. Lakini kuna siku anataka kumwambia jambo, atumie hekima ili mmoja kati yao asitafsiri anazungumzwa vibaya katika hali aliyokaa nayo huko nyuma. Hii ni hali ya kawaida ya kibinadamu na sote tunatakiwa tuizingatie. Ikifikia umezungumza jambo likamfanya mwenzio aone umemsema wakati wa nyuma, itakuwa ni kosa lako katika kuwasilisha ule ujumbe, kuchagua mifano mizuri na sahihi. Kwa hivyo unatakiwa kumuomba radhi na unatakiwa kufanya jambo lolote ambalo litamfanya aone jambo hilo sio sawa sawa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuepuka masimulizi kwa kumkumbusha mke au mume hali duni aliyokuwa nayo wakati wa nyuma. Lakini tukitumia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaweza kuyafikia yote hayo bila ya tatizo la namna yoyote. Bwana Dimoshe anasema hivi, iko sawa sawa kuwekeza katika hizi treasury bonds, hizi mahati fungani ya kiserikali ya mashirika mbalimbali, Waislamu wanaweza kushiriki kwenye uwekezaji wa namna hiyo? Majibu haya yako mawili. Jibu la kwanza, katika ulimwengu wa sasa tulipofikia sasa hivi, mifumo ya fedha ya Kiislamu katika nchi yetu imeshaingia tena kwa kiwango kikubwa sana, kiasi cha mahati fungani kwa utaratibu wa Kiislamu yapo. Kwa hivyo sheria inatutaka tuwekeze katika maeneo ambayo hayana shaka. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kila ambalo lina shaka, fanya lile ambalo halina shaka. Ili eneo la kwanza. Eneo la pili, uwekezaji wa hati fungani za serikali. Wewe mkishawekeza kule, kawaida ya serikali au mahali popote penye uwekezaji, zile mnapokusanya hisa zenu mkaziwekeza pale, maana yake mnakuwa na mfuko wa pamoja mkubwa zaidi ambao Kwa hakika mfuko unapokuwa mkubwa, kila mfuko unapozidi kuwa mkubwa, hakika yake ya upataji nayo inakuwa kubwa na riski zake za kukosa zinazidi kuwa ndogo. Tatizo linakuwa tu serikali ambayo si ya dini, si ya Kiislamu, huna hakika inakwenda kuwekeza kwenye kitu gani. Inaweza kuwekeza kwenye eneo la haramu, lakini kama treasury bonds hizi ziko wazi, ni za aina fulani ya jambo ambalo sio la haramu, inawekeza kwenye majengo, inaelekeza kwenye hospitali, inaelekeza kwenye kilimo, inawekeza katika uzalishaji mali, inawekeza katika uagizaji wa bidhaa za nje. Alhamdulillah, hilo jambo muda wa kuwa haliingiani na jambo la haramu, halina tatizo katika sura hiyo. Lakini pia kama tunavyosema, muda wa kuwa huduma kama hiyo sasa inapatikana kwa misingi ya Kiislamu, watu wanashauriwa kufanya jambo hilo zaidi kuliko kufanya jambo jingine ambalo unakuwa huna hakika kwamba huko matumizi ya ziada yatakuwa namna gani, kwa sababu serikali kama serikali inaweza kuwekeza fedha zake kwenye uzalishaji wote, inaweza kuwekeza kwenye uzalishaji wa pombe, inaweza zote hizo ni misingi ya kiserikali, haina shida. Kwa hivyo utakuwa umeingiza hisa yako kusaidia jambo lisilofaa kufanywa, na kwa bahati mbaya sana mwisho wa matumizi yake itawahusu watu wa kawaida ambao mna mchango kama wanajamii kushirikiana na watu hao ambao wanaweza kuwa wana madhara kutokana na kile wanachokitumia. Bwana Bof Milanzi anasema, kipi chanzo cha masahaba kupigana wakati wa Ali alayhi salatu wassalam, na nini chanzo cha madhehebu? Swali hili linazalishwa kutokana na ufahamu wa namna mbili. Madhehebu hayakuanzia kwa Ali. Madhehebu yanayofanya kuwepo kwa kitu kinachoitwa madhehebu leo na Ahli Sunna wal Jamaa ni madhehebu ya Shafi. Shafi hakuwepo wakati wa Ali wala wakati wa masahaba hakuwepo. Hanafi hakuwepo wakati wa Ali wala wakati wa masahaba. Hanbali hakuwepo wakati wa Ali wala wakati wa masahaba. Maliki hakuwepo wakati wa Hanbali wa Ali wala wakati wa masahaba. Haya ni madhehebu, ni mwelekeo wa taaluma ya dini kutoka kwa wanachuoni. Madhehebu ni mwelekeo wa taaluma ya dini kutoka kwa wanachuoni. Leo hii taaluma ya dini kutoka kwa wanachuoni imekuwa maarufu sana kwa kiwango kikubwa kupitia watu wanne, kupitia Shafi, Maliki, Hanafi na Hanbali. Taaluma ya dini kupitia wanachuoni hawa ndiyo imeenea kwa kiwango kikubwa leo hii kiasi cha kuitwa madhehebu. Lakini madhehebu si kwa maana ugomvi wa masahaba. Ugomvi wa masahaba sio madhehebu. Jambo hili alipata kuulizwa Ali. Ali, mbona wakati wako kumekuwa na matatizo sana? Hatukuona matatizo haya wakati wa Umar, hatukuona matatizo haya wakati wa Abubakari. Jibu la Ali lilikuwaje? Unajua mambo haya yako tofauti. Wakati Abubakari ni amiri almu'minina, wafuasi tulikuwa sisi. Kwa hivyo sisi tuliwaheshimu viongozi wetu, tuliwavumilia walipokosea, na hata walipokosea tuliwasahihisha kwa adabu na nidhamu. Ndio maana hukuona tofauti. Bahati mbaya ni kwamba sisi leo tumekuwa viongozi, tunawaongoza ni nyie. Akanyamaza. Una maana gani? Kaambia anarudia tena. Wakati wa Abubakari amiri alikuwa Abubakari, wafuasi tulikuwa sisi, hapakuwa na tatizo. Leo viongozi ni sisi, wafuasi ni nyie. Manake Abubakari hakupata wafuasi wabaya, alipata wafuasi wenye nidhamu, tulikuwa sisi. Hata alipokosea tulikwenda kwa amiri muuminina kumuuliza kwa nidhamu, tukamwelekeza kwa nidhamu, na akatoa mfano. Abubakari na Umar walitofautiana katika kuiandika Qur'ani na kuihifadhi, lakini waliheshimiana na kila mmoja alijua nafasi ya kiongozi. Sisi bahati mbaya leo sisi ni viongozi, wanaotufuata ni nyie. Ni kuonyesha kwamba ninyi mnawafasa viongozi, nidhamu ni mbaya, hamna heshima na viongozi, hamjui namna ya kumrekebisha kiongozi. Hilo ndio linalosababisha kutokea na tatizo. Kwa hivyo kitaalamu tunasema kwa kadri mtakavyokuwa ndivyo utawala wenu utakavyokuwa. Mkiwa waumini hamna nidhamu, tegemeeni kupata viongozi wasiokuwa na nidhamu. Mkiwa waumini mna nidhamu, tegemeeni kupata viongozi wana nidhamu. Kwa hivyo jambo hili lisichanganywe. Tofauti kati ya Waislamu wakati wa Ali na madhehebu. Madhehebu kitu kingine, tofauti ile ya Waislamu wakati ule ilikuwa ni jambo jingine. Ile unasema waktul fitna, wakati wa fitna ulikuwa ni mtihani mkubwa. Kama tunavyofahamu, wakati huo teknolojia bado ni duni, taarifa zilikuwa kuzifikisha mahali pengine ni ngumu. Kwa hivyo kuna watu wametofautiana kwa kutolielewa jambo tu au kwa kuchelewa kupata taarifa. Umepata taarifa, hujapata usahihi wake. Jambo hilo likafanya wewe una taarifa nyingine, mwenzio ana taarifa nyingine. Chombo cha mawasiliano kukupeni taarifa ya uhakika wa pamoja hakikuwepo. Huo ulikuwa ni wakati wa fitna uliojitokeza wakati wa Ali, na haukuanza tu wakati wa Ali, umeanza wakati wa Umar ibn Khattabi, kiasi kwamba Umar ibn Khattabi aliuawa, ukafata wakati wa Uthmani, ukafata wakati wa Ali. Kipindi chote kilikuwa kigumu, ingawa tofauti wakati wa Ali ilikuwa kubwa zaidi, lakini hiyo ilikuwa ni tatizo la mawasiliano na uelewa kwa mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Lakini jambo hilo lisitazamwe na madhehebu. Madhehebu ni mwelekeo wa taaluma za dini kutoka kwa wanachuoni. Wapo leo watu wanaosema kwani lazima mtu uwe na madhehebu? Leo hii tunasema hivi, ndiyo, lazima uwe na madhehebu. Wewe leo taaluma ya dini utaipata wapi bila ya kupitia wanachuoni? Taaluma utaipata wapi? Utaipata wapi taaluma ya dini bila ya kupitia kwa mwanachuoni yoyote ile? Huwezi kuipata taaluma ya dini. Maana yake lazima uwe na njia iliyokupitisha wewe kupata taarifa hizo. Njia hiyo ndiyo inayoitwa madhehebu. Kwa hivyo kwamba leo wewe ukae huna madhehebu yoyote, basi wewe unapata uhai wako wewe peke yako.
Kwa mfano
Naam.
nasema wanachuoni wote ni walimu wetu,
Ndio.
kila mwanachuoni atanifunza,
Ndio.
nitajifunza kwa huyu, nitajifunza kwa yule, wote wapo. Kuna maeneo naweza nikamuona huyu alikuwa sahihi zaidi, yule amepwaya, nikasema huyu hapa alikuwa sahihi. Eneo lingine naweza kumuona huyu mwingine aliyekuwa hayuko sawa akawa yuko sawa, huyu aliyekuwa sawa akawa hayuko sawa. Kwa hiyo mtu sema mimi sina madhhab, mimi wote ni wa kwangu.
Ni kweli bwana. Ni kweli unaposema kwamba wanachuoni wote ni walimu wetu. Kwa hivyo ili kuwatendea haki niwe sawa kumfata yoyote kati yao. Huyu nikimwona yuko sawa nikamfuata, huyu muone yuko sawa nikamfuata, huyu nimuone yuko sawa nikamfuata. Kwa hivyo mimi nikawa sina madhehebu, mimi nawafuata watu wote. Tunasema maneno yako mazuri sana, lakini ni jina zuri la kukupa wewe muhuni. Hilo ndio jina zuri la kukupa. Wewe ni muhuni. Kwa nini nasema hivyo? Kumpima Imam Shafi hapa hayuko sawa kulingana na Maliki. We unapima. Kupima ni taaluma, sio mapenzi. Sheria huko inasema kuna watu wanaitwa mujitahidi. Mtu kuwa mujitahidi ni kwamba awe anaijua Qur'ani vizuri, awe anajua hadithi za Mtume vizuri, wengine wanaweka paka hesabu. Angalau basi uwe una hadithi 200,000 za Mtume unazijua vizuri sana na wapokezi wake. Sasa tunaweza kusema huyu ni mujtahidi, anaweza kusema kati ya Shafi na Maliki mimi namuona hapa Maliki alikuwa yuko sawa. Mtu huyo amna hiyo, sio Muislamu wa mtaani, huyo ni muhuni. Anaweza kusema huyu Shafi hapa mimi naweka sawa, huyo ni muhuni. Na tusiwe wahuni kwa wanachuoni. Wanachuoni wetu hao walikuwa waadilifu, hawakusema mambo kwa mapenzi, walisema mambo kwa dalili na kwa kuzingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume kwa dalili, mpaka wakaitwa madhehebu. Hawakuwa watu wadogo. Kwa hivyo Muislamu wa kawaida sio rahisi wala si kweli anaweza kumpima Shafi na Maliki. Huyu lazima awe mwanachuoni aliyobobea, ndio anaweza kupima sababu za Maliki kusema hivi na sababu za Shafi kusema hivi, kwa kuzingatia sababu hivi, kwa mujibu wa sheria, mapa nilipo na mazingira haya, Nawajibika kuchukua jambo hili. Kwa hivyo kwenye eneo hili nitachukua madhehebu haya, kwenye eneo hili nitachukua madhehebu haya. Hii mwanakalamu ni taaluma, sio maamuzi ya mtaani. Huo si ushabiki wa Simba na Yanga. Ukifanya hivi nasema utakuwa muhuni, kwa sababu ushabiki wa mpira hata kama timu yako haichezi vizuri, muda wa kuwa ndio timu yako wewe utaisifia tu. Aha, nikupe hadithi moja ya kuchekesha. Ikaona mmoja kapita msikitini kakuta Qur'ani inasomwa, ikamvutia sana. Bwana, leo kuna wageni hapa. Alikuwa anauliza anasema, wageni gani bwana? Wewe si jamaa yako wewe anasoma? Jamaa yangu gani? Si Mbonde wewe anasoma. Alipogundua kama ni Mbonde akasema, ndio maana sauti yenyewe naona kama inavungara inatoka toka ovyo ovyo, hamalizii vizuri. Baada ya kujua ni Mbonde, lakini kabla ya kujua alikuwa anasema kuna Qur'ani nzuri sana. Hasa huu sio ujuzi, huu ni ushabiki, ni mapenzi yanayotokana na ushabiki bila kupima uhalisia. Sasa wanachuoni wetu tusiwapime kwa ushabiki, wala tusiwapime kwenye eneo gani unaolitaka wewe. Usiwapime kwa kitu ambacho unafikiri utapata urahisi wewe wa kufanya dini. Wanachuoni wanapimwa kwa taaluma. Sisi wafuasi tunatakiwa tuwaheshimu wanachuoni na tuheshimu kile walichotuambia. Kama umejifundisha kwa Imamu Shafi, wewe utakuwa ni madhhabu Shafi na heshimu eneo lako hilo. Hilo ndio lilofanya dunia yetu ikatoka huko iliko mpaka leo, tukawa na madhehebu hizo mpaka vikaandikwa vitabu vikaeleweka. Na hata katika vyuo vikuu wana maprofesa wanafundisha kwamba nyinyi mnayotoka eneo la Shafi, hakikisheni mkirudi elimu fiqh ya Shafi ndiyo inayosimama na kuelimishwa. Mnaotoka eneo la Maliki, hakikisheni fiqh ya Maliki ndiyo inayosimamiwa na kufundishwa sawa sawa. Msichanganye kati ya mafundisho ya madhhabu haya na hao, wakati huku kinatumika kitu kingine, kwa sababu wanachuoni hawa tunawazungumza wao ilikuwa wakikutana wenyewe wanategemea wamekutana mahali gani. Wakikutana eneo la mmoja, mwingine anaheshimu taratibu za yule bwana na anazifuata. Akirudi katika eneo lake anafuata zile ambazo zipo. Wao waliheshimiana katika namna hiyo. Sikwambii leo mtu wa kawaida akaamua ana danda danda, saa hizi Shafi, ikifika jioni Maliki, asubuhi kukicha Hambali. Hapana, hiyo sio taratibu ya dini, na hiyo inaonyesha ni kiwango gani elimu ya dini bado hatujaijua sawa sawa. Nafikiri maswali yetu kwa kulingana na wanakalamu, alhamdulillah tumehitimisha kwa namna nzuri.